Mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu katika mahojiano maalum kabisa, na hapa nipo na mbunge wa jimbo la Ulanga mkoani Morogoro, Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham. Mheshimiwa, habari za mapambano kwanza ya kibunge?
Ase, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Naam.
Ya ndani ya miaka mitatu tumefanya fanya.
Ni kweli ya.
Ndio.
Serikali imefanya mambo mengi sana kwamba inahudumia wananchi. Nataka tuzungumzie jimbo la Ulanga Mheshimiwa, kama msemaji wao lakini pia mwakilishi wa shida zao bungeni, pia za serikalini. Kwenye huduma za kijamii, labda tuanze na huduma ya miundombinu ya barabara. Hali ikoje kwa Ulanga Mheshimiwa Hasham?
Hali ya miundombinu ya barabara kwangu sio mbaya kwa sababu hatujapata barabara ya lami inayounganisha hizi wilaya, lakini kwenye bajeti ya hii ijayo nafikiri tutakuwa imepitishwa, nafikiri mwakani nafikiri inaweza ikaweza kuendelea kujengwa kwa sababu ishafanyiwa upembuzi yakinifu tayari. Lakini ukiachilia miundombinu ya barabara, lakini kipindi ambacho kumetokea mvua kubwa kulikuwa na matatizo mengi sana. Lakini mpaka sasa hivi miundombinu imerudi iko vizuri na barabara zote zinapitika. So bado serikali inajitahidi kufanya kazi ambaye wananchi wanahitaji wafanye.
Okay.
Yeah.
Kuna zile jitihada za serikali pia kumtoa mama ndoo kichwani. Maji safi na salama, hali ikoje Ulanga?
Kiukweli kwa kipindi changu cha miaka 4 mpaka sasa hivi tumefikisha zaidi ya 80% watu wanapata maji safi na salama. Na nafikiri mpaka tukifikia mwakani inaweza ikawa imekamilika kwa asilimia karibu 90 wananchi watakuwa wamepata maji, kwa sababu miradi mingi ambayo inaendelea jimboni, lakini kuna miradi ambayo imekamilika, kuna miradi ambayo inafanyiwa ukarabati ili kuhakikisha kwamba tu maji. Lakini hivyo ninavyokuambia sasa hivi katika lile gari, yale magari ambayo mama aliyatoa kwa ajili ya uchimbaji wa visima sasa hivi liko jimboni kwangu ambako tunatarajia kuchimba visima kama 20 ambavyo pia vitapunguza sana adha ya maji kwa wananchi wa jimbo la Ulanga.
Okay.
Yeah.
Na pengine Mheshimiwa Hasham, kwa upande wa nishati ya umeme kwa vijiji vyote vya Ulanga, vipi, nafikiri ni asilimia ngapi ambapo sasa imefikia na umeme?
Mimi mpaka sasa hivi vijiji vyangu vyote vimeshawaka umeme.
Vyote?
Vijiji vyangu 59 vyote vishawaka umeme na vitongoji vinakaribia nusu yake tayari vimeshakamilika kupata umeme. Vilivyobakia bado tunaendelea kupambana kila mwaka kuhakikisha kila kitongoji kinapata umeme. Na hiyo ndio sera ya Chama cha Mapinduzi, lakini serikali inavyofanya kwamba eneo la kwanza ilikuwa kufikisha umeme vijiji vyote katika nchi ya Tanzania, lakini zoezi la pili lilikuwa kufikisha umeme kwenye vitongoji vyote. Kwa mimi mpaka sasa hivi vijiji vyangu vyote vimeshawaka umeme, lakini imebakia vitongoji kama nusu ya vitongoji vyangu ambavyo vinatakiwa kupata umeme. Kwa hiyo hali ya umeme kwangu pia sio mbaya.
Wananchi wa Ulanga nadhani ni wakulima. Nataka nizungumzie hali ya kilimo na pia serikali imetia nguvu sana kwenye Wizara ya Kilimo kwa maana kuongeza bajeti ya kwa ajili tu ya kuboresha mazingira ya ukulima. Ulanga ikoje hali ya ukulima?
Hali ya kilimo, kwanza sisi ni wazalishaji wakubwa sana wa mpunga, na asilimia zaidi ya 50 ya mapato yetu yanatokana ya kilimo kwenye halmashauri yetu ya wilaya. Kutokana na changamoto ambazo zinapatikana kwa sababu ya ufinyu wa ardhi kuwa chache kwa ajili ya wakulima wetu, tulikaa pia nilikaa na Mheshimiwa Bashe tukajadiliana, tulikuwa tunahitaji skimu za umwagiliaji. Kuna ambayo haijakamilika vizuri, kuna skimu ambazo kama tatu ambazo zinatakiwa kujenga upya, na nafikiri haraka iwezekanavyo zitaanza kujengwa hizo skimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa wananchi wanaweza kulima bila msimu, yani sio kwa msimu tena kwa kutegemea mvua.
Kwa maana ya
Kwa sasa hicho sasa ndio maana halisi ya kilimo. Lakini tukianza kutegemea mvua alafu mvua zisipokuja, unasikia mwaka huu jimboni kuna baa la njaa, wananchi wanakuja tena kumuomba mheshimiwa mbunge. Lakini tunajitahidi kwamba serikali inajitahidi sana. Kiukweli serikali inafanya kazi kubwa sana. Tukiweza kufanikiwa hizo skimu za umwagiliaji, basi kilimo biashara kitakuwa kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tumeona serikali imeweka nguvu nyingi sana kwa upande wa miundombinu ya elimu kwa maana ya madarasa na kadhalika. Kitaaluma Ulanga ipoje na nini hamasa yetu kama viongozi kwa hasa hasa watoto wa kike Ulanga?
Kiukweli kwanza nizungumzie swala la miundombinu ya upande wa elimu. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana. Hela nyingi za miradi ya maendeleo imekuja kwenye maeneo yetu. Tumepata shule mpya, tumekarabati shule za zamani, tumeongezewa madarasa, na mimi na bahati pia kwa upande wangu pia nimepata kituo cha VETA. Kwa na VETA sasa hivi Ulanga na imeshaanza kutoa huduma tangu mwaka huu umeanza. Kwa hiyo sasa ukizungumzia swala la miundombinu ya elimu, kwa maana changamoto ambayo tunaikuta sasa hivi ni moja tu ya upungufu wa walimu kwenye maeneo yetu, lakini miundombinu iko sawa sawa. Lakini kwenye upande wa taaluma bado Ulanga tunafanya vizuri sana. Yeah.
Okay. Na mheshimiwa, na serikali pia mheshimiwa imetengeneza mazingira bora na rafiki sana kwa wachimbaji wadogo wa Wa madini. Ulanga ni miongoni mwa maeneo hayo yakiwa madini ya rubi pia. Hali ikoje kwa wachimbaji wadogo wadogo, serikali inavyozingatia kwa eneo hilo la Ulanga hasa kwa madini hayo ya aina ya rubi?
Cha kwanza serikali ilichofanya kwenye upande wa Ulanga ilisogeza huduma ya ofisi za madini. Maana Morogoro una mikoa miwili ya kimadini. Kwa maana mkoa ni mmoja lakini imetengenezwa mkoa, kuna mkoa wa kimadini.
Lakini kimadini ya sawa sawa, yeah.
Kwa hiyo Ulanga pia ni mkoa wa kimadini.
Kimadini ndio.
Tuna ofisi yetu pale, tuna RMA wote, kila kitu tunacho pale.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni cha kwanza kuwasogezea huduma wale wananchi wa pale. Kwa maana kwamba mwananchi akiwa anataka leseni, zamani ilikuwa kwanza leseni application ni 50,000. Lakini nauli ya kutoka Mahenge aje Morogoro nafanya application anaweza katumia laki. Lakini sasa hivi kwa sababu atatakiwa aje alale, akishalala afanye alale na nauli ya kwenda na kurudi.
Ni kweli.
Kwa sababu huduma kwanza imesogea kwa wananchi. Mtu akiwa anataka leseni ni rahisi huduma yake kuhudumiwa, huduma zote tunafanyia pale, watu wanafanya export kupitia Ulanga. Kwa tayari imeshasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini sasa imetusaidia zaidi kwa sababu sisi ambao tunawekeza, kwa mfano mimi pia na declare interest kwa sababu pia mimi ni mchimbaji. Kwa maana yake huduma zangu mimi nyingi zinaishia pale pale. Na wale wengine wanaochimba pale pia huduma zinaishia pale pale. Lakini imesaidia kwa sababu huduma ikiwa karibu, manake unawarahisishia watu kufanya kazi zao kwa urahisi. Kwa hiyo manake watu wengi wanakuwa wako rahisi kwenda migodini na kupata huduma ya, na ajira zimeongezeka sana baada ya serikali kuweka mazingira bora ya kuwajali wachimbaji wadogo.
Bora.
Pia ajira zimeongezeka sana kwa vijana wetu. Vijana wengi pale sasa hivi wanaacha bodaboda wanaenda kuchimba, na kazi ya kuchimba imeonekana kama ni kazi zingine. Kwa hiyo watu wanapata riziki zao. Kiukweli kazi imefanyika ni kubwa tu.
Lakini pia kwa upande wa ajira na pia tu ni hongera sana kwa upande wa Ruby International. Hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Nadhani pia mmepunguza swala zima la ajira.
Ajira chama.
Michezo ikoje kwa upande wa Ulanga mheshimiwa? Michezo hasa mpira wa miguu.
Yeah. Kanuni, yani sheria yangu ambayo nimejikuwa nimejiwekea tangu nimeingia kwenye ubunge, ni kila mwaka huwa naendesha ligi. Na katika ligi ambayo nilifanya mwaka wangu wa kwanza nilivyoingia ilikuwa ni kubwa sana. Tumepata vijana kama watatu wamepata ajira kwenye timu zingine.
Okay.
Kuna kijana yuko Fountain Gate, kuna vijana wengine yuko kwenye timu nyingine huko wanafanya. Kwa hiyo tunahamasisha kwa sababu kule kwanza jimbo lile liko pembezoni sana mwa nchi. Kwa manake kwanza inawafanya michezo tunavyoifanya inawaweka watu karibu na kuwaunganisha watu wanakuwa karibu, lakini imekuwa kama ni sehemu ya ajira. Vijana wanaamini kwamba kuna siku naye anaweza akasogea, kwa sababu kama Manula ametokea Ulanga. Kwa maana watu wanaamini labda tukatengeneza kina Manula wengine. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya michezo, tuna ligi tunaanzishaga, tunaanzia kwenye kata, tunakuja mpaka wilaya, tunapanda huwa nafanya motivation kwa watu wale washindi wa wilaya, tunamchukua labda wanamleta kama Dodoma, anacheza na timu yoyote pale, inamfanya kijana aamini kwamba kipaji chake kiko sehemu salama na kuna siku anaweza akafikia malengo. Kwa hiyo swala la michezo tunajitahidi kupitia ligi ambazo mimi naziendesha kama mbunge. Kwa hiyo michezo tunafanya vizuri kwenye jimbo la Ulanga. Yes.
Tutaka kusema pia eneo zima muhimu sana, eneo la afya mheshimiwa. Kwa kifupi sana pengine hali ikoje kwa upande wa kwanza huduma yenyewe, lakini pia kwa maana ya miundombinu ya zahanati na vituo vya afya.
Sasa katika kipindi changu cha miaka 4 tu kwanza mimi nimepata zahanati karibia 10 za kata. Nimepata vituo vya afya viwili. Nimepata pesa ya kukarabati hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tumepata, yani mimi nina tarafa 4 kwenye jimbo langu.
Oh. Kata ziko kata ngapi?
Tarafa na kata 21, tarafa 4. Kwa hiyo tarafa ya Mwaya ilikuwa na kituo cha afya. Tarafa ya Ruaha ilikuwa haina kituo cha afya na ni tarafa za karibu. Kwa hiyo ilikuwa inasababisha kwamba msongamano mkubwa sana unaenda kwenye tarafa ya Mwaya. Lakini kwenye mapato ya ndani tumefanikiwa kujenga kituo cha afya kwenye tarafa ya Ruaha. Manake unajua unaweza kila siku unaenda hospitali wananchi wanasema huduma ni mbaya, kumbe msongamano ni mkubwa ndio maana huduma ni mbaya. Kwa hiyo wale tumewapunguza, sasa hivi huduma zinaanza kustabilize, zinakaa vizuri. Lakini tulipata tena kituo cha afya kwenye tarafa ya Lupiro, ambako sasa kulikuwa na jiografia, kuna kata yangu moja iko Iragua mpakani kabisa mwa jimboni wa Ulanga inayopakana na Malinyi. Kwa hiyo tukajenga kituo cha afya kule, sasa hivi msongamano umeacha kuja kwenye kituo cha afya cha Lupiro. Lakini hospitali ya wilaya tunaikarabati. Lakini kilio chetu kikubwa bado Bado tunalia na serikali kwa sababu population imeongezeka na ile hospitali yetu ya wilaya ni chakavu sana miaka mingi sana na haikarabatiki tena, na eneo limekuwa finyu na watu wamekuwa wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana ili tuiomba serikali tujengee hospitali ya wilaya nyingine mpya ili ile ile ya zamani iwe kama kituo cha afya, kwa sababu ndio hali yake ilivyo inavyoonekana. Kwa hiyo huduma ya kiafya kiukweli kwa kiasi chake imetengemaa, na tulikuwa hatuna gari, tulikuwa na gari ya ambulance moja. Kutokana na jiografia yangu mimi ilikuwa ni ngumu, nililazimika mimi ya ofisi ya mbunge ninunua gari nyingine moja ya ambulance Land Cruiser, na gharama zangu kutoka mfukoni kwangu nilinunua gari ya milioni 150.
Hongera sana.
Lakini baada ya kuliona hilo, Mama Samia ametuongezea gari tatu.
Oh, okay. Kwa hiyo sasa nne.
Sasa hivi tuna ambulance moja ya kwa ajili ya management, lakini mbili ukiongeza na ile ya zamani zimekuwa tatu, ukijumlisha na ya kwangu ambulance peke yake kwenye jimbo langu sasa hivi tuna ambulance 4 ambazo hizo kwa ajili ya kuhudumia tu wananchi wa jimbo la Ulanga.
Yes.
Kwa hiyo hali ina mabadiliko makubwa sana ndani ya hii miaka minne, kuna vitu vingi sana vimefanyika chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kwa juhudi za serikali, lakini mimi kumuunga mkono, kuna mambo mengi sana tumeyafanya katika jimbo la Ulanga. Ukizungumzia swala la kilimo pia kama ulivyokuwa umezungumzia, ni kwamba mimi nimenunua trekta tatu mpya, nimewapa wananchi wangu. Ikifika wakati haiwezi kukidhi mahitaji ya watu wote, lakini mwambia tu wao kazi yao ni kuweka mafuta wenye uwezo. Kwa mfano labda tuna mashine anaweza kukodisha trekta moja 70,000 kwa heka, lakini anaweza kuweka mafuta shilingi 35,000 au 40,000 akalima heka yake moja. Kwa hiyo anakuwa amepunguza 70,000, badala ya kulima heka moja ana uwezo wa kulima heka mbili. Kwa hiyo nimeweka hivyo na service, kila kitu nafanya mwenyewe, matrekta yako ofisi ya mbunge, tunasambaza tu kwenye yale maeneo ambayo yana mashamba mengi, kwa hiyo wananchi wanapata hizo huduma.
Okay.
Yeah.
Mwisho kabisa tuko kwenye vuguvugu la uchaguzi wa serikali za mitaa. Hamasa ilikuwaje kwa upande wa Ulanga kwa amini, lakini pia kuwaomba watu wajitokeze kugombea nafasi, lakini pia kwa kujiandikisha na kupiga kura siku yenyewe.
Kwanza jimbo langu mimi nimejaribu kuhamasisha sana kwa sababu zaidi ya 85% wananchi wamejiandikisha. Na tayari uchaguzi wa kura za maoni umeshapita tayari. Sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi sasa wa wananchi, ambako jimbo la Ulanga 100% ni la kijani. Yaani hakuna kitongoji chochote kiko nje ya CCM wala wenyekiti wa vijiji viko nje ya CCM. Kwa hiyo hata mimi naamini bado kwamba baada ya huu uchaguzi wananchi watafanya chaguo bora, lakini tunategemea bado CCM iendelee kutawala katika jimbo la Ulanga, kwa sababu sisi haya yote nilikuwa nimeyazungumza haya yametokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo si yani lazima niseme yani kwamba tutahakikisha kwamba jimbo la Ulanga litabaki kuwa la kijani na uchaguzi utaenda vizuri, na tunahakikisha kwamba hatutapoteza kitongoji hata kimoja wala kijiji kimoja.
Okay. Mimi nimemaliza, labda la muhimu kwa Mama Dr.
Yes.
Samia, lakini pia kwa wananchi wa Ulanga, mimi nimemaliza. Labda la muhimu. Karibu sana.
Kikubwa kwanza tumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ana upendo wa ajabu sana. Ana upendo wa ajabu kwa sababu kama kutaenda kwenye jimbo la mtu yoyote na akalalamika kuhusu miradi ya maendeleo iliyoenda, atakuwa hana shukrani. Kwa hiyo kazi imefanyika ni kubwa, lakini tu nitoe ushauri kwamba tumepata vituo vya afya vingi, zahanati nyingi, tumepata mashule. Nafikiri serikali sasa iwekeze zaidi kwenye kuajiri ili tuhakikishe kwamba tunapunguza ile adha ya ukosefu wa hawa watumishi wa sekta ya elimu na sekta ya afya, kwa sababu majengo mazuri kama huduma pia ni sio nzuri, bado hatujafanya jambo la msingi. Kwa hiyo kwa hicho kilichofanyika ni kikubwa, tunashukuru, lakini tunaomba serikali sasa iwekeze nguvu kwenye kuajiri ili tuweze kupata huduma bora zaidi. Lakini ni waombe tu wananchi wa Ulanga waendelee kuwa watulivu, kwa sababu wamenichagua kwa ajili ya kuwawakilisha wao, na mimi nimeahidi kwamba sina cha kuwalipa zaidi ya kuhakikisha kwamba wanapata maendeleo, iwe imetoka mfukoni mwangu, imetoka kwenye mfuko wa serikali, lakini hakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kwenye jimbo la Ulanga. Na niwaambie tu Ulanga itajengwa na sisi wenyewe. Yaani Ulanga itajengwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo tushirikiane tuhakikishe kwamba tunafika malengo yale ambayo tunatamani Ulanga iwe.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji ni Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga mkoani Morogoro. Hii ni Uhondo TV Online na hapa ni bungeni Dodoma.